Aha, dogo naona akaunti inazidi kukua sana sasa hivi. Ah, oa mimi nakubali sana. Mganga Mungu mitishamba imani. Achana na futufudenge. Atufudenge atakupoteza. Jana nimekuona katika mitandao ya kijamii wamekuposti sana. Ah, dogo. Dogo mimi nakukubali sana. Dogo, ilo ukikuwa mkubwa usije ukanidharau sasa maana yake watu fudenge wachelewi kukuharibu wewe. Na kuna vibanio banio vinakufuatilia fuatilia dogo wangu. Dogo achana nao, tafuta hela. Mganga Mungu mitishamba imani. Tafuta hela upate mitulinga, uachane na vibanio banio hivi. Vibanio havina maana, vitakutia UTI bure.
Sasa hivi sasa nashukuru akaunti inakuagua. Ndio nimetoka hapa kwenye mgahawa pale, nimeona wanapiga nyimbo yangu mpya, nikaambia oya, hiyo ni bonge ya nyimbo, yaani mbele kuna vesi za kueleweka nyingi sana. Nikakuta wanacheza, nikaambia subiri, kazi moja kali inakuja sana hapo, hiyo kazi nzuri sana.
Safi sana dogo. Unajua hata jana watu walikuja wananifuata ofisini pale wanataka eti niwaandikishe niwe yaani niwe meneja wao. Ah, lakini kila nikikufikiria we dogo unanitosha sana. Wewe dogo una akili nzuri, una akili kwanza dogo, we kichwa. Yaani kwanza wewe uumizi kichwa kwenye upande wa kuandika nyimbo. Mimi nimependa pale tu, nimependea hapo tu kwanza. Yaani nikihitaji kitu kipya unaniimbia hata sasa hivi yani. Oh, hebu piga piga kwanza hizo za kapela kwanza leo.
Kama wewe mzuri jinsi ya
Oa sio poa, kazi ya kumanage msanii sio kazi ndogo. Oa, hey, kazi msanii kwa siku anakula milioni 1. Hapo yani hapo hujapigia kila kitu ni kwamba kwenye upande wa mavazi, lakini msanii kwa siku anakula milioni 1. Watu fudenge nyie, acheni kumuonea wivu msanii wangu. Yaani kazi eti kuja eti kusema ile nyie kinachowaleta njaa, njaa, hamna lolote nyie, washamba nyie. Sasa dogo, pumzika, afu kesho kwanza tuna bonge la show kwanza, tukaoneshe show, bonge la show, hii nyimbo moja tukaizindue.
Ih, huyu si ndo dada alikuwa naye kwenye daladala huyu? Ih, ah, vipi tena? Ngoja nimfuate kwanza.
Ka huyo mbabu na si ndo nilikuwa naye kwenye daladala huyo. Hebu ngoja nimfuate tuone. Anakuja huko huko, kwani msubirie, si nikaonekana na shobo bule.
Vipi dada, nilikuwa naona kama nakufananisha hivi, lakini nilikuwa naona kama ndo wewe. Aya, vipi hujafanikiwa kurudi nyumbani?
Hapana, ndo mimi, ila sasa ndo nilikuwa nawaza kwanza sehemu ya kulala, manake hapa usiku ushaingia kama hivyo, lakini sielewi wapi nitalala, alafu mbali nyumbani kule kijijini ndani kule akwacha hapa tupo standi, lakini sasa huko Lushoto huko mimi sina yani, si huko sina hata ndugu yani, sijui nafanyaje.
Ah, usiwaze, mimi ndo mzee Rashidi bwana, mimi mambo yote yatakaa sawa. Twende wewe tukale kwenye mgahawa hapo mbele, kuna mgahawa na ujua hapo, mimi twende.
Okay, sawa, bila shaka twende. Jamani, lo jamani, mgahawa mzuri we mwanaume. Jamani, mimi sasa sina cha kukulipa, ila sasa nashukuru sana.
Wewe mwanamke, hata usiwaze kabisa, usiwaze. Mimi hela ipo, nimestaafu juzi juzi tu hapa, kwa hiyo nakula mafao bado. Chakula cha humu najua, natamani umekipenda, ni kizuri, kina ladha nzuri kama mgahawa wenyewe ulivyo. Ah, natumai umekipenda, si ndio?
Nya, ni kizuri kusema ukweli, kimenifurahisha sana, ni kizuri jamani.
Aya, haina shida, haina shida. Aya, aya. Mke wangu ndo alikuwa ananipigia simu hapa. Kesho itabidi nipate gari. Kwa hiyo mi sina budi kukuaga sasa hivi, natakiwa niondoke nirudi nyumbani, niende nikajiandae kwa ajili ya kesho. Kesho itabidi niende zangu mjini.
No, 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 hapana wa mzee, kwa kweli haiwezekani, mimi huwezi kuniacha mwenyewe huku, hapana, ila tuende wote.
We mama vipi? Yaani mimi nimefanya kukusaidia tu afu utaka nione uwe na mimi kivipi? Uende na mimi wapi? Afu ukumbuke mimi ni mtu mzima nina heshima zangu. Dada kama wewe bana, mimi nimefanya kukusaidia tu, lakini sio mambo kama haya bwana. Mimi siwe hamna kitu kama hicho. Na kwanza sina muda wa kupoteza hapa, kweli naondoka.
Na ndio mzee, subiri basi kidogo nikwambie kitu kwanza, usiondoke, usiondoke, usiondoke basi, subiri kwanza. Karibu mume wangu, habari za kazi?
Ah, sio salama hata kidogo, sio salama mke wangu.
Kuna ishu gani? Basi njoo ukae.
Asante. Kutokana na kazi zenyewe niliagiza agizo la flash ipatikane, lakini mpaka dakika hii hajapatikana. Kwa hiyo gemu nahisi limefeli. Hata hivyo, nina mpango wa kubadilisha wafanyakazi katika kampuni hii.
Bora niajiri maroboti au vipi mtu wangu? Unasemaje kuhusu?